Ya jioni na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Mbunge wa eneo bunge la Mbeere North Mheshimiwa Leonard Wamuthende sasa hivi yupo taabani, ikiwa ni takriban miezi 6 tangu yeye kuchukua usukani kama mbunge wa Mbeere North. Kuna masaibu na mambo ambayo yamekuwa yakimwandama pale ground na pia zile kesi ambazo zinaendelea kumwandama, kwa sababu kuchaguliwa kwake kunaoneshana kulikuwa na dosari ambazo zilishuhudiwa na kuchaguliwa kwake hakukuwa kwa uwazi na usawa. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kumkumba Leonard Wamuthende, mbunge wa UDA kutoka kule Mbeere North, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, sasa mbunge wa Mbeere North, mbunge wa UDA Mheshimiwa Leonard Wamuthende ndio ameanza kuongoza baada ya kuingia kama mbunge wa Mbeere North mwaka uliopita. Hapo awali wananchi walikuwa wamemwachilia tu waone vile ambavyo atafanya kazi yake, lakini sasa mahali imefikia huyu mbunge pia yeye anaonekana hatoshi kuwaongoza hawa wananchi vile ambavyo inafaa. Yeye alichaguliwa akuwe mtetezi wa wananchi, alichaguliwa akuwe mtetezi wa haki, alichaguliwa ili kuwatetea wananchi wake kule kwenye bunge la kitaifa. Lakini kuna tukio moja ambalo watazamaji wangu lilitokea kule Mbeere North kwenye eneo la Ishiara, ambapo watu kadhaa waliuawa wakati walikuwa wanatetea haki zao, wakati walikuwa wanataka hospitali iweze kuimarishwa. Hospitali ni level 5, lakini unapata ya kwamba haina chochote, haina madawa, huduma ambazo ziko pale ni duni, matibabu sio bora. Sasa wakati wananchi waliingia kwenye maandamano kudai haki zao, ukapata ya kwamba maofisa wa polisi walitumia nguvu zaidi, wakawapiga risasi na wakaangamiza watu kadhaa. Hapo ni manyumbani kwake Leonard Wamuthende. Yeye ndo anastahili kuwa mstari wa mbele, watazamaji wangu, kuyalinda maisha ya wananchi. Yeye ndiye anastahili kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wananchi wanapata matibabu bora. Sio bora tu matibabu, wananchi wanapata vifaa vyote pale hospitalini, wananchi wanatibiwa vizuri. Lakini kimya chake kwa kuangalia hayo mambo yote yakiendelea kushuhudiwa pale, hayo mambo yanazidi kuleta sifa mbaya kwa uongozi wake. Haya mambo yote yanazidi kumfanya yeye asije akaaminika na wananchi tena. So unaona hata watazamaji wangu akijaribu kuingia pale ground kuzungumza na wananchi, wanamwimbia one term, kwa sababu huyu sio Leonard Wamuthende ambaye walimchagua. Wanaona kiongozi mwingine tofauti ambaye ameingia ndani ya serikali akajisahau tu kama wenzake. Viongozi wengi ambao tumekuwa tukiwachagua hawa wabunge wamekuwa wakinyenyekea sana wakati wa campaigns, wanatunyenyekea, wanatuomba kura, lakini wakiingia tu uongozini hivi wanatusahau, wanaenda kule jijini Nairobi, wanaenda kuishi kwenye miji mikubwa, wanaenda kupitisha miswada ambayo itakuja kutuangamiza sisi wananchi wa kawaida. Wamesahau ya kwamba mwaka wa uchaguzi unafika tena pale 2027 na watarudi tena pale ground wakinyenyekea. Lakini kipindi hiki, watazamaji wangu, kama kuna viongozi ambao watakuwa taabani ni viongozi ambao hawakusimama na wananchi katika finance bill ya mwaka wa 2024 2025, viongozi ambao wamekuwa wakisupport mambo ambayo yanazidi kumnyanyasa na kumdhulumu mwananchi wa kawaida. Nataka nikupatia fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo Leonard Wamuthende alikuwa echoed, akaimbiwa one term, akaimbiwa Ruto must go, na wananchi wakaoneshana kutofurahishwa na uongozi wake baada ya hilo swala la kule Ishiara ambapo watu kadhaa walipoteza maisha yao. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Mwene mwese nie ndie maundu mengi. Lakini indi imwe nwisi kara ni gatonyagua ritho no kiremwa ni kumiriria. Riu nie ndie na thina na my brother Mukunji.
In fact twekaga nake siasa 2017, ngiuria giti kia governor, akiuria giti kia MP, na andu a Manyata mamuthura, na nikio niraugire nie nundu wa gitio kia andu aria mathurite Mheshimiwa Mukunji, nie ndingicokaniria nake, na nie angenda tutwarane waro, nie nanie varia nginyirite ni va thirikari, na nie vau ndingiuma, ni tondu thina iria igũkũ Tharaka na Mbeere tiga no atuthaithire mundu uratuvingurira murango, andu etu twiatige vuva muno. Na riu ndikwaria muno, nguga nawe Mheshimiwa Mukunji niwona uria wauka kinya ava gutie kinya njira, na kuria Manyata na Runyenje no auture kundu ta guku. Riu mwatuona thirikari iri mutwerewe kani ati andu etu mwona twakinya varia Manyata iri na Runyenje na Nyeri na Murang'a, ati andu etu twakinya vau twavaa anati no atwike atia, no atworote mundu kara kani atia, lakini riu twambe tuthugure andu etu.
Mtazamaji, ingawaje Leonard Wamuthende anaendelea kujaribu kuzungumza na wananchi kutuliza lile joto la hasira ambalo lilikuwa linashuhudiwa baada ya hivyo vifo vya watu kadhaa kwenye yale maandamano ya kupinga ile hospitali duni kule Mbeere North. Unaona bado watazamaji wangu, mambo kwa ground yanazidi kuwa one term. Na sasa ndio wananchi wamekuja kujutia ni kwa nini walichagua viongozi kama hao. Unajua walikuwa wanasherehekea wamepata kiongozi, lakini hakuna kiongozi yote wa UDA ama ambaye anakuwa associated na serikali ya Kenya Kwanza ambaye amekuwa na sifa mzuri pale ground. Wengi wao unaona wamekuwa wakikataliwa, wanakuwa heckled, wanaonekana kama wasaliti, wanaonekana kutowajali wale wananchi ambao ndio waliwapatia hiyo kazi ya kwenda kuwakilisha kule kwenye bunge la kitaifa. Kwa hivyo Leonard Wamuthende ni baadhi ya viongozi kutoka kule Embu County ambao pale 2027 kurudi kwao ama kuchaguliwa tena na wananchi huenda ikakuwa ni jambo gumu sana, kwa sababu unaona masaibu yameanza kumwandama sasa hivi, wameanza kumwimbia one term. Hivyo tu ndio inaanza watazamaji wangu, at the end of the day utapata kwamba hata pale ground huwezi kukanyaga. Ukijaribu kukanyaga unakuwa heckled, wananchi hawahudhurii hata mikutano zako, kama tu baadhi ya viongozi kutoka kule Mount Kenya ambao siwezi kuwataja kule Mount Kenya West. Kuna wengi wao hawawezi kuingia ground kuzungumza na wananchi, hawawezi kwenda hata kanisani kwa sababu wananchi wakijua wanaenda kanisani na wao hawaendi. Hawawezi kwenda kwenye mazishi. Wananchi wakijua kuna kiongozi fulani anakuja hapo, nao watu wanasema sisi hatuhudhurii hayo mazishi. Yaani kuna viongozi ambao sasa hivi wanakataliwa mpaka manyumbani kwao, na hakuna kitu cha aibu mtazamaji wangu kukataliwa mpaka manyumbani kwenu. Hata afadhali ukataliwe kwingine, lakini nyumbani kwenu hapo ni mahali ambapo unastahili kutengeneza jina, unastahili kutengeneza sifa mzuri na kuhakikisha kwamba hapo unakubalika, ndiposa ukubalike kule kwingine, kwa sababu hapo ndio utakuwa mwanzo wako wa kuchaguliwa. Hapo ndio utakuwa mwanzo wako kwa wananchi wako kutaka kukupeleka kule kwenye bunge la kitaifa ukawawakilishe. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo pale ground na Leonard Wamuthende. Bado kuna mambo mengi ambayo yanazidi kumwandama, ikiwemo ile kesi ambayo iko kule mahakamani. Ni mahakama tu watazamaji wangu ndio imeshikilia huu uongozi wa Leonard Wamuthende. Huenda ikaushikilia mpaka mwaka wa 2027, mpaka kwenye uchaguzi wa mwezi wa 8. Lakini je, baada ya hapo mahakama itakuja kumsaidia? Haitaweza kumsaidia kwa sababu hii kesi inaonekana kujikokota. Mahakama ilisema ya kwamba baadhi ya zile kura ziweze kuhesabiwa kwa sababu kuna specific polling station ambazo zilikuwa na dosari kuonyeshana ya kwamba uchaguzi haukuwa wa haki na usawa, na kwa hivyo zile kura ziweze kurejelewa kuhesabiwa tena. Mpaka leo zinaendelea kuhesabiwa watazamaji wangu. Kwa hivyo hatujui ni uamuzi gani ambaye hatimaye utakuja kutoka mahakamani kuhusiana na uchaguzi mdogo kule Mbeere North. Nakwambia hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na huo uchaguzi vile ambavyo ulifanyika baada ya Leonard Wamuthende kuingia. Unaona changamoto ambazo zimeanza kumkumba sasa hivi. Je, unaona kweli ushindi wake ulikuwa wa halali ama ulikuwa ni ushindi wa kukabidhiwa? Acheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.